بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo tukiwa katika majlisi ya sita katika usiku wa Aljumaa ambayo ni sawa tarehe 8, sio itakuwa 9. Aljumaa ni tarehe 9. Leo ilikuwa Alhamisi tarehe 8, yani Alhamisi magharibi hii ni ya tarehe 9 Aljumaa ya mwaka wa 1422 min alhijrati an-nabawiyya, kwa maana ni siku ya usiku wa At-Tasua, na kesho yani yaumu sabt itakuwa ni yaumu Ashura. Ni sunna watu kufunga siku hizi mbili. Tutaeleza insha Allah pengine mwishoni wa majlisi hii kuwa ni katika sunna kufunga siku ya tarehe 9 pamoja na tarehe 10 katika mwezi wa Al-Muharram, mwezi huu itakuwa ni yaumul Jumaa wa yaumul Sabt, siku hizo mbili, yaumu at-Tasua wa yaumu Ashura. Yaumu Tasua ni siku ya 9 na Ashura ni siku ya 10. Leo tutaendelea kwanza na majlisi yetu, kwa sababu majlisi zimekwenda zimetupeleka mpaka zimetufikisha katika uwanja unaitwa uwanja wa Karbala. Kwanza watu katika sehemu ya Qadisiyah, kisha wakaingia katika ardhi ya Karbala. Hussein radhiallahu ta'ala anhu aliwasili katika ardhi ya Karbala, akauliza, ma hadhihi, hii ni ardhi gani, sehemu gani? Akaambiwa hapo kwa sehemu inaitwa Karbala. Karbala. Akasema karbun wa bala'un, karbun wa bala'un, ni mateso na balaa hapa. Hivi ndivyo inavyosemwa na watu wa tarikhi kwamba ilitokea hivyo. Baada ya kuwasili pale, alifika Umar ibn Saad ibn Abi Waqas akiwa na jeshi la watu takriban 4000. Jeshi hili lilikuwa limeandaliwa kwenda sehemu za Ar-Rai, lakini lilipotokea jambo hili wakaambiwa nendeni mkamalizeni kadhia ya Hussein kwanza huko njiani anapokuja, kisha mkishamaliza kazi yake mtakwenda Rai. Kweli likaja jeshi la watu 4000 kwa Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Inshallah nanzur, barakallahu fikum. Ukawa ujumbe aliokuja nao Umar ibn Saad ibn Abi Waqas ni kumtaka Al-Hussein radhiyallahu anhu ajisalimishe aende kwa Ubaidillah ibn Ziyad, mtawala mpya wa mji wa Al-Kufa, akimkaimu Yazid bin Muawiya pale Al-Kufa kama governor. Hussein radhiallahu ta'ala anhu akalikataa jambo hilo, akasema siwezi kwenda mimi, siwezi kujisalimisha niingie kwenye mikono ya Ubaidillah bin Ziyad, la, haiwezekani, isipokuwa mimi nitakupa khiari katika moja ya mambo matatu, chagua hilo. Jambo la kwanza, uniache mimi nirudi nilipotoka, nirudi zangu Makka, au uniachie mimi niende kwenye mipaka miongoni mwa mipaka ya Waislamu huko, na mimi nikakae katika thughur, mimi nafanya ribat fi sabilillah, nalinda mipaka huko, au niende mwenyewe niongoze njia niende mpaka Sham, Dimashq au Damascus kwa Yazid. Lakini ukiniambia niende kwa Ubaidillah ibn Ziyad, jambo hili haliwezekani. Nipe khiari au chukua khiari katika mambo haya, ima nirudi zangu Makka au niende kwenye miji mingine kupambizoni katika mipaka ya Waislamu, au niende kwa Yazid bin Muawiya huko Sham. Umar bin Saadi akaona jambo hili ni zuri, kwa sababu kinachotakiwa hapa ni kumzuia tu asiende Kufa, ambako watu wake washajiandaa kwa ajili ya kufanya mapinduzi ya mtawala ambaye ni Yazid. Uwe utawala wa mji wa Al-Kufa hauko chini ya Yazid, uende kwa Al-Husayn. Maadamu hili halitakuwa, Al-Husayn ameshaamua mwenyewe kwamba atarudi, basi akamwambia hakuna shida, lakini wacha mimi nipeleke ujumbe sasa hivi kwa Ubaidillah bin Ziyad kwamba wewe umenikhiarisha moja ya mambo haya matatu, na wewe peleka ujumbe kwa Yazid Sham, mueleze jambo hili kwamba mimi nimeamua moja mambo matatu. Hussein hakutaka kupeleka ujumbe kwa Yazid, lakini Umar ibn Saad ibn Abi Waqas akaandika barua akampa mjumbe aipeleke kwa Ubaidillah ibn Ziyad huko Al-Kufa juu ya matakwa ya Al-Hussein radhiyallahu anhu. Umar bin Saad yule Al-Hurr alikuwa ni kamanda wa lile jeshi, Al-Hurr ibn Yazid alijibishana kidogo, na tutasoma leo habari za Al-Hurr ibn Yazid insha Allah kidogo hapo mbele zitakuja. Kwa hiyo hali hii ilipojitokeza, wakati wanasubiri hayo majibu, ujumbe ukenda kule kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Ubaidillah ibn Ziyad alipopata ujumbe ule akaona ujumbe huu ni mzuri, kama mwenyewe ameamua hivyo sawa, lakini alikuwepo mtu mmoja pale mbele ya Ubaidillah ibn Ziyad, ni mshauri wake mkubwa sana, akiitwa Shamr ibn Dhil-Jawshan. Shamr ibn Dhil-Jawshan alikuwepo pale, akamwambia bwana Hussein ameandika barua hii, anaeleza kwamba ataka moja mambo matatu haya niliyoyataja sasa hivi, la kwanza, la pili, la tatu. Mimi nimeona jambo hili ni zuri. Yule Shamr akamwambia hapana, hiyo sio rai nzuri. Kwa nini atupangie sisi? Lazima wamlete hapa Hussein ajisalimishe, aletwe hapa mbele yako wewe mtawala. Ubaidillah bin Ziyad na akaghurika, kweli bwana, aletwe hapa. Naye akabadilisha mawazo yake, akatoa amri kwamba ni lazima aletwe Al-Hussein. Tena akampa ukamanda sasa wa jeshi amri huyu Shamr ibn Dhil-Jawshan, akamwambia basi wewe nenda na kikosi cha watu 1000, ongeza nguvu kwenye wale watu 4000, na ulisimamie jambo hili, uhakikishe kwamba Husaini anakuja hapa. Kwa Amr bin Dhil-Jawshan akatoka na kikosi kile, akafika kwa Husaini, akamwambia Husain, huna namna ila ujisalimishe, twende kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Husain akamwambia hilo jambo haliwezekani, radhiallahu ta'ala anhu, haiwezekani, niache nirudi zangu Makka au niende kwenye miji mingine huko au niende kwa Yazid, lakini ukiniambia niende kwa Ubaidillah ibn Ziyad, hili jambo haliwezekani na mimi silikubali. Hussein radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na watu takriban 72 waliopanda farasi ambao wanaweza kupigana, lakini kikosi kilichokuja kutoka Al-Kufa ni cha watu 5000. Hawa 4000 wa mwanzo, kisha 1000 wamekuja na Shamru ibn Dhil-Jawshan, kwa ni watu 5000, 72 ukilinganisha na watu 5000. Hakuna mukabala kabisa, mizani haiwezi ikawa sawa, hata kama wewe mashujaa kiasi gani, lakini siku zote wingi hushinda ushujaa pia. Hawa ni wengi. Hussein alipoliona jambo lile akawaambia wale watu kwamba hebu jamani, kwanza rudini mkajihisabu nyinyi, hebu ziangalieni nafsi zenu. Je, mwaona kwamba ni sawa nyinyi kupigana na mimi? Yaani nyinyi mwaona kwamba ni sawa kupambana na mimi? Wa ana ibnu binti nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, na mimi ni mtoto wa binti wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, mimi ni mjukuu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaona ni sawa nyinyi kupigana na mimi? Walaysa ala wajhi al-ard ibnu binti nabii ghairi, hakuna katika uso huu wa ardhi mtoto wa binti wa mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa kiume wa binti wa mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna isipokuwa mimi tu. Si mitume waliotangulia wala huyu mtume wa mwisho. Hakuna mjukuu wa kiume wa binti wa mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mjukuu wa kiume wa mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna, ni mimi tu. Sasa mwaona kwamba ni sawa nyinyi kupigana na mimi? Na mtume sallallahu alaihi wasallam alishawaambia Waislamu, akaniishiria mimi na kaka yangu Al-Hasan kwamba hawa hadhani sayyida shababi ahli aljanna, hawa ni mabwana wa vijana wa watu wa peponi. Hamuogopi nyinyi kupigana na mimi alafu mniudhuru au mniue? Na mimi ni mjukuu wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Akawaeleza haya, basi akawa anawahimiza kwamba achaneni na Ubaidillah ibn Ziyad, achaneni naye, si lazima mumtii katika hili, hebu nisikilizeni mimi. Wakajitokeza watu takriban 30 katika wale, maneno yakawa yamewaingia, wakaenda kwa Al-Hussein wakasema sisi tuko pamoja na Al-Hussein. Miongoni mwa hao ni Al-Hurr ibn Yazid At-Tamimi, yule aliyetumwa kama kiongozi mara ya kwanza kabisa, akawa anamzuia Al-Hussein. Yule akasema mimi bwana pia niko pamoja na Al-Hussein, siwezi kusimama dhidi ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi niko pamoja na yeye. Al-Hurr ibn Yazid At-Tamimi. Wale wenzake akamwambia, wewe Al-Hurr, si ndio ulikuwa kiongozi wetu wewe, vipi sasa unaelekea kwa Al-Hussein? Akawaambia, waihakum, ninawahurumia nyinyi, wallahi inni ukhayru nafsi baina aljannati wan-nar, wallahi la akhtaru ala aljannati walau quti'tu wa uhriqtu. Akasema na apa kwa Allah, hakika mimi ninaikhayarisha nafsi yangu baina ya pepo na moto. Yani hapa nilipo Nikiwa huku kwenu nitakuwa nimechagua moto, nikiwa kwa Hussein nitakuwa nimechagua pepo. Sasa nimepewa khiari kwenye nafsi yangu, na ninawaambia, ninaapa kwa Allah, siwezi nikachagua kuiacha pepo, siwezi nikawa chaguo langu likawa ni kuiacha pepo, hata kama nitakatwa katwa vipande na nikachomwa moto. Mimi nitakuwa pamoja na upande wa watu wa janna, siwezi kukubali. Kwa Al-Hurru akawaacha wenzake, akaenda kule alikokuona kuwa ni mahali sahihi, mahali salama, na ametafuta salama ya nafsi yake. Na hivi ndivyo anavyotakiwa mtu siku zote, atafute salama ya nafsi yake, asiangalie watu. Jambo la haki limekufikia na ukweli umekubainikia, usiangalie fulani pia, fulani atanionaje. Watu wengi wanashindwa kufika katika usawa kwa sababu ya kuwatazama watu. Unatakiwa umtangulize Allah tabaraka wa taala mbele yako. Jua kwamba jambo la dini ni suala la pepo na moto. Unapotafuta salama ni kwa ajili ya nafsi yako. Hivi ndivyo unavyotakiwa kujua. Kuna watu wajua, ushambainishia, ajua kwamba huu sawa, lakini sasa baba atasemaje? Mjomba wajua na tabu, familia itanitenga, watu watanionaje? Juzi na jana mimi nilikuwa hivi, leo nikionekana hivi itakuwaje? Watu wa mtaani, watu wa kijijini, watu wa mji, kuna watu wako hivyo. Kwa hiyo wana hofu na watu, hawaangalii salama ya dini yao. Lakini Al-Hurr ibn Yazid At-Tamimi rahmatullahi alayhi alichagua salama ya nafsi yake, akaona hii maslaki tunayokwenda nayo hii ya kuwatii hawa watu waovu itatuingiza katika moto sisi, pamoja na kwamba wengi hapa, jeshi la watu 5,000 hawa ni wengi, ukilipambanisha na hawa watasagwa sagwa mara moja tu, lakini mimi ndio upande huu, kwa sababu huku ndio kwenye salama. Kwa hiyo ichagulie salama nafsi yako, usiangalie watu. Baada ya pale ukafika wakati wa dhuhuri, Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu akasimama kwa ajili ya kuswali dhuhuri. Ilikuwa siku ya Alhamisi hiyo, kwa ajili ya kuswali dhuhuri. Lile kundi jingine likasema tuswalishe, wewe utakuwa imamu. Hussein anasema kila watu waswali kivyao, nyinyi mmekuja kivyenu na sisi kivyetu. Akamwambia hapana, wewe ndio imamu wetu. Yaani wanakiri kwamba ni mtu bora kwao. Ikasomeshwa swala pale, akawaswalisha salatu dhuhri na salatu al-asr. Ilipokaribia wakati wa alasiri, watu wa magharibi wakasogea tena na mafarasi yao kwa Hussein. Hussein akauliza, nini tena jambo hili? Kwamba jamaa wamefika hao wakutaka wewe. Akawaambia, akatuma ujumbe, waambieni wasubiri mpaka kesho tulizungumze hili jambo. Alituma Al-Abbas bin Ali bin Abi Talib, ndugu yake Al-Hussein, Al-Abbas ibn Ali bin Abi Talib na kikundi cha watu 20, nendeni mkawasemeshe wale kwamba jambo hili liakhirisheni mpaka kesho, mimi nitatoa jawabu. Amhiluna hadhihi al-laila wa ghadan nukhbirukum hatta usalli li rabbi, tupeni muda, tupeni muhula kwa jambo hili mpaka kesho, na kesho insha Allah mimi nitawapa salamu, nitawapa habari zangu kwamba nataka vipi. Asubuhi ya siku ya Ijumaa ambayo ni ya mwezi wa Muharram tarehe 10 mwaka wa 61 Hijiria, mapambano yakaanza pale, kwa sababu jaribu la Hussein lilitoka pale kwamba mimi siendi kwa Ubaidillah ibn Ziyad, huo ndio msimamo wangu. Ilipokuja jawabu hilo, kwa hiyo yakaanza mapambano pale, vita vikaanza. Watu walio pamoja na Hussein radhiallahu ta'ala anhu waliona wazi kwamba wao hawawezi kupambana na hili jeshi la watu 5,000, lakini tupambane mpaka tuangalie hatima yetu, pengine Allah subhanahu wa ta'ala akatupa shahada kwa kumtetea huyu mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakapambana kiume. Kwa ni kiasi cha watu 100 hivi, watu 100, wale 30 na wale 72, watu kama 100 hivi na mbili, wakapambana kikweli kweli, lakini wakawa wanaanguka mmoja mmoja mbele ya Al-Hussein mpaka umefika katikati ya mchana, wote wameisha, akabaki Al-Hussein peke yake radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini Hussein naye ashabadilika, alikuwa kama simba, hakuna anayemsogelea. Kwa hiyo katika ile familia tutawataja baadhi ya watu, kwa sababu takriban katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kama 18 hivi walikufa pale, katika watu waliokuja na Hussein. Alibakia Hussein na mtoto wake Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin. Ali ibn al-Hussein huyu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa kijana mdogo bado, lakini aweza kupigana. Sema siku ile alikuwa ni mgonjwa, yuko kwenye hema huko anajisikizia hali. Kwa hiyo katika mapambano akawa amebaki al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu wa arda peke yake, wengine wote wameshafariki, lakini kila mmoja ikawa aogopa kumwendea al-Hussein, mimi ndio nikamuue, itakuwa hajarudi nyuma. Na akisogea Hussein radhiyallahu anhu anaunguruma pale na upanga wake, wanakimbia. Shamru ibn Dhil-Jawshan akawa anawahamasisha, anapiga makelele, twende haya, waihakum, shambulia. Anawahimiza watu wasogee mbele ili wakafanyaje, wakamuue al-Hussein. Si kwamba wakalipiga jikafiri fulani, wakamuue al-Hussein mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajue hawa ni kitu kibaya sana. Mtu akishamezeshwa matamanio ya nafsi na mapenzi ya dunia katika moyo wake, anaweza kufanya lolote lile, hata jambo baya la munkari akaliona kuwa ni zuri. Wewe Muislamu wa kawaida tu hukuwa katika zama hizo hukuwaona maswahaba, lakini leo wewe ukiambiwa ufanye jambo kama hilo huwezi fanya, maadamu katika nafsi yako kuna chembe ya imani. Lakini watu hawa kuna athari nyingi wameziona, wameishi na masahaba, wameishi kadha, lakini nyoyo zao zimekuwa ngumu, kasat qulubuhum. Lakini Allah anajua zaidi, pengine katuleta katika zama hizi kwenye miji hii kwa hikima yake, pengine na sisi tungekuweko katika mji ule tungekuwa katika hao. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo Shamr bin Dhil-Jawshan akawa anawashajiisha watu wamshambulie Al-Hussein. Wakaja wakamzingira Hussein, anazunguka na upanga wake, huyu anakuja huku, akija huku hao anakimbia hivyo hivyo. Lakini huku Shamr anashajiisha watu wamuue Al-Hussein. Alipopata nafasi ya Shamr bin Dhil-Jawshan ndipo alipomkata kichwa Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ni maneno magumu sana katika nafsi mtu kuyasema, lakini ni hali ngumu kwa Muislamu. Yaani kipindi kigumu, kwa sababu ukitasawari hali za watu walivyokuwa masahaba Al-Hussein, namna manzila yake, alafu iwe ni jambo sahali kabisa kama hili. Yaani ni jambo ni muhzin, ni jambo lenye kuhuzunisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo Shamr bin Dhil-Jawshan qatalahu Allah, akabashir katika kumuua Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu, yeye na bwana mmoja akiitwa Sinan bin Anas an-Nakhai, qabbahahum Allah. Na jambo la ajabu ni kwamba mabwana hawa wawili walikuwa ni miongoni mwa watu walioshiriki katika jeshi la Ali bin Abi Talib kipindi Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anapigana na watu wa Sham katika vita vya Siffin. Yani alikuwa katika upande wa baba yake Al-Hussein, kwa maana wao ni katika Shia wa Ali bin Abi Talib. Na sasa na katika watu waliokuwa wameshiriki kumuita Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu kule Al-Kufa, na huyu ni miongoni mwao, kwamba njoo njoo bwana, sisi tunataka wewe uwe kiongozi wetu. Zile barua zilizoandikwa na miongoni mwa walioshiriki katika jambo hili ni huyu na wenzake.
Lakini leo roho zimewageuka kwa sababu ya kupenda ukubwa, kwa sababu ya mapenzi ya dunia, wakashiriki katika mauaji haya ya kidhalim dhidi ya mjukuu huyu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kichwa cha Hussein kikatenganishwa na kiwiliwili, kikapelekwa katika mji wa Al-Kufa kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Akawa amechukua kijiti, mti, akawa anagonga, akigonga gonga kile kichwa cha Al-Hussein katika kinywa chake. Ibrahim an-Nakhai, mmoja katika wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa, anasema, ana maneno ameyataja al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir bi sanadin sahih. Anasema, law kuntu fi man qatala al-Husayn thumma udkhiltu al-janna istahyaytu an amurra ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayanzura fi wajhi. Lau ningelikuwa mimi ni katika wale waliomuua al-Husayn kisha nikaingia peponi, basi ningeona haya wakati nikimpitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ningekuwa naona haya kulitazama katika uso wangu. Kaifa anzura Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqad qataltu ibna bintihi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alhasil, Husayn radhiyallahu ta'ala anhu akawa ameuawa, lakini maukifu hii ni ngumu sana. Katika waliouliwa miongoni mwa ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam katika mahali hapa, katika watoto wa Ali bin Abi Talib ni Hussein yeye mwenyewe na ndugu yake anaitwa Jaafar ibn Ali ibn Abi Talib na Abbas ibn Ali ibn Abi Talib na Abu Bakar ibn Ali ibn Abi Talib na Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib na Uthman ibn Ali ibn Abi Talib. Niliwahi kuwataja huko nyuma katika nasabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati tukielezea ni nani Al-Husayn. Kwa hiyo hawa ni ndugu zake Al-Husayn, watoto wa Ali, Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, Jaafar bin Ali bin Abi Talib, Al-Abbas bin Ali bin Abi Talib, Abu Bakar bin Ali bin Abi Talib, Muhammad bin Ali bin Abi Talib na Uthman bin Ali bin Abi Talib. Watoto sita wa Ali bin Abi Talib, ndugu zake Al-Husayn hawa, yani pamoja na Husayn ni wa sita, ndugu zake hawa watano na yeye ni wa sita, ndugu zake baba mmoja. Na katika watoto wa Husayn, watoto wake yeye mwenyewe sasa ni Abdullah ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib na Ali al-Akbar. Kuna Ali al-Akbar, wacha Ali Zain al-Abidin, yuko Ali al-Akbar ambaye ni mtoto wa Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu. Na katika watoto wa Hasan alikuwepo Abdullah ibn al-Hasan bin Ali bin Abi Talib na Al-Qasim bin Hasan bin Ali bin Abi Talib na Abu Bakar bin al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Na watoto wa Aqil, tulieleza kwamba Ali bin Abi Talib watoto wake wengi wa kike amewaozesha kwa watoto wa Aqil, karibu wote waliuliwa pale katika mapigano yale. Alikuwepo Jaafar bin Aqil bin Abi Talib na Abdullah bin Aqil bin Abi Talib na Abdurrahman bin Aqil bin Abi Talib na Abdullah ibn Muslim bin Aqil bin Abi Talib. Yule Muslim bin Aqil aliuliwa kule Al-Kufa, mtoto wake, na yeye Muslim bin Aqil mwenyewe aliuawa kabla ya hawa na wengineo. Jumla ni watu takriban 18 wakiwemo Aun bin Abdullah bin Jaafar na Muhammad bin Abdullah bin Jaafar ibn Ali bin Abi Talib. Watu 18 katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waliuawa. Hapa kuna jambo la kuliweka sawa. Baadhi ya watu wanaozungumzia mauaji ya Al-Husaini radhiallahu ta'ala anhu mara nyingi wanahitaji hadithi ya Ummu Salama. Iko hadithi ambayo iko katika Fadhailu Sahaba, Inazungumzia kwamba Ummu Salama siku moja alisimulia kwamba Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Husaini alikuwepo pale, kisha Al-Husaini akawa analia. Ummu Salama sema mimi nikamwachia, akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokaribia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuhibbuhu ya Muhammad, hivi unampenda huyu ewe Muhammad? Jibril anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Al-Husayn. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo. Akaambiwa na Jibrili, inna ummataka taqtuluhu, hakika umati wako watamuua huyu. Wa in shi'ta araituka min turbati al-ardi allati yuqtalu biha, ukitaka nitakuonyesha mchanga wa ardhi ambayo atauawa katika ardhi hiyo. Faarahu iyaha, akamwonyesha Mtume swalla salam mchanga huo. Fa idha al-ardu yuqalu laha Karbala, ikawa ndio ile ardhi inaitwa Karbala. Hii ni habari inatajwa katika baadhi ya vitabu na ni mashuhuri, lakini haikuthibiti habari hii. Kadhalika habari zinazozungumzwa baadhi ya mashekhe wa kisufi na mashia wanaeleza ya kwamba siku aliuawa Hussein mbingu ilikuwa inaonyesha mvua ya damu, kwamba mawingu yalitanda alafu mvua ikawa inaonyesha ni damu, au kuta za nyumba zilikuwa zimetapakaa damu, au mtu akinyanyua jiwe hivi chini ya kuta damu. Haya yote ni maneno ambayo hayana ukweli. Na wengine wanasema ilifika wakati katika siku ile mtu akichinja mnyama, nyama yote inaharibika inakuwa damu. Zote hizi ni akadhibu, hazina ukweli ndani yake, na lengo ni kuamsha hisia za watu. Na tukio hili wala halitaji kuamsha hisia, lenyewe tu limejitosheleza, kwa sababu dhulma iliyofanyika ni dhulma kubwa, haikubaliki kwa Muislamu anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma katika hadithi ambayo ni sahihi anaeleza aliota ndoto, ni ndoto yake. Anasema mimi nilimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja wakati wa mchana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nywele zake ziko timtim, amejaa vumbi, ameshika chupa ndani yake ina damu, akawa anaiokota damu atie katika ile chupa. Nikamuuliza, ya Rasulullah, ma hadhihi, ni kitu gani hiki? Qala damu al-Husayn wa ashabihi, hii ni damu ya al-Husayn na watu wake. Lam azal atatabba'uhu mundhu al-yawm, nasema sijaacha kuifuatilia mpaka hii leo. Ammar ambaye ni mpokezi wa habari hii anasema tukafuatilia hii habari tukakuta kwamba Hussein radhiallahu ta'ala anhu aliuawa katika siku hii. Hii ni ndoto, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeniota mimi usingizini basi ameniona kweli, ameniota kweli. Na Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma ni katika watu wanaomjua zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo habari hii ikiwa imethibiti kutoka kwa Ibn Abbas ina nguvu, kwa sababu yeye ni katika watu wanaomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu sharti ndoto yako iwe ni ya kweli unapokuwa umemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyo mtume uliyemuota wewe awe katika sifa ile iliyotajwa kwenye vitabu vya Shamail, vitabu vinavyoelezea wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mathalan umemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam muhindi, ni muhindi, au Mtume sallallahu alaihi wasallam mweusi, au kijamaa fulani kifupi hivi, lakini umeota mimi mtume, ukasema nimemuota mtume, la, hawezi kuwa, itakuwa ni uongo, ni sheitani tu. Lakini ukimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake zile zile, na ndio maana as-salaf radhiallahu ta'ala anhum ulikuwa ukimwambia nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, akwambia sifu li, hebu nielezee yukoje? Ah, nimemuota yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, atembea hivi au kadha, kwamba huyo ni ya kweli, ndoto hiyo ni ya kweli. Kwa Kwa hiyo usije ukajidanganya katika nafsi yako kila mara sasa nimemuota Mtume swalla sallam, yupi? Mwenye sifa zipi? Ah, mtume mrefu. Siye huyo, ni sheitan amejifananisha tu. Ama yule mtume wa kweli sallallahu alaihi wasallam kwa wasifu wake, ukimuota kama vile alivyo, sheitani hawezi kujifananisha naye, itakuwa ndiye huyo. Lakini pia hata kama umemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia mathalan siku fulani funga na usiku fulani simama uswali, ulete adhkari, haichukuliwi hiyo, kwa sababu hizo ni almanamat, sio sheria. Wewe fuata yale aliyofundisha kwenye vitabu vyake. Dini ya Kiislamu haipelekwi kwa ndoto kwamba nimemuota baba yangu akanambia nifanyie jambo fulani, kwa hiyo una lazima kutekeleza. La, dini haipelekwi kwa ndoto. Kwa hiyo hata akiwa uliomuota ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutaruhusiwa kufanya hivyo. Hii ni istitrad, imekuja baada ya kuitaja hii ndoto aliyoyota Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo tumeona hapa katika darasa yetu ya leo, aliyetoa amri na kupeleka jeshi la kukabiliana na Al-Husayn radhiyallahu anhu ni mtu mmoja anaitwa Ubaidullah ibn Ziyad. Waliobashiri suala la kuua, waliolitekeleza lile jambo ni watu wawili, Shamr ibn Dhiljawshan na Sinan ibn Anas An-Nakhai. Hawa ndio watu wawili waliosimama kidete wakamuua Al-Husayn, na hao wengine wameuliwa na watu wengine. Kwa hiyo wote walioshiriki katika mtiririko huu na dhulma hii hawataikwepa dhulma hii, kwa sababu wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Hawataweza kulikwepa hili, watabeba dhima. Lakini nukta kuu ya msingi ni kina nani walisababisha mauaji haya? Sote tunajua kwamba waliosababisha mauaji haya ni wale waliokuwa wanajiita kwamba wao ni Shia wa Ahlul Bait, wafuasi na wapenzi wa Ahlul Bait wanaoishi katika mji wa Al-Kufa. Walisababisha vipi? Ukirudi nyuma utaona kwamba wao ndio walileta pekepeke zile na chokochoko, wakaandika barua, wakasema waliosema na ushawishi, wakimtaka Al-Husaini atoke aliko katika mji wa Maka aende kwao katika mji wa Al-Kufa. Kisha amekwenda kwao wakashindwa kumnusuru. Yani mfano kama wewe una ndugu yako, labda wewe umetoka Kongo au uko Mozambiki, uko hapa, mambo yako pengine mazuri kidogo, bwana njoo huku, mimi nina familia na hivi, pakia wote njooni huku, mambo mazuri. Napiga mfano, jamaa akajitia garini yeye na familia yake, wakabeba magodoro yao na vyombo, mabakuli, kila kitu wanakuja, makabati nini. Ashuka hakukuti huko. Huyu bwana mimi simjui huyu. Mbona anasema amekufuata? Mimi simjui huyu mtu. Eh bwana, mimi message za baba, hapana, mimi mbona nakujua wewe. Yaani sura kama hiyo unaonaje? Usimuue, usifanye chochote wala usimpige. Lakini kashakuja na familia yake mahali kama hapo, sasa hahitaji msaada, mgeni na wewe ndio umemuita na mambo yake kule na maisha yake. Sasa amekuja pale wamruka kwamba mimi huyu simjui, ana wake, watoto na hivi. Unaonaje khiana ya aina hiyo? Au wafanyiwa wewe uende kwenye mji fulani, sasa ndio umetoka hapa, umeitwa Goma huko Kongo DRC, wafika kule mwenyeji wako kile ukitazama huku na huku umuone, ukipiga simu apokee. Ah, huyu vipi bwana? Umehangaika matha umempata. Wewe bwana, mimi mwenyewe niko busy na maisha yangu. Kwa hiyo angalia taratibu wa kufanya. Akwambie hivyo tu. Utajisikiaje kwenye nafsi yako? Mtu ashakutoa kwenye mji wako alafu amekutelekeza. Na huko peke yako labda utasema nitakwenda labda kwenye msikiti au kwenye mahali fulani nitatafuta msaada. Una mke na watoto wengine uko mgongoni, haujakula. Ni khiana ya aina yake.
Haya, niambie hawa watu walioandika barua zisizopungua 12,000 wakamwita Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, na sio kwamba wamemkimbia kila mmoja akajifungia nyumbani kwake, la, walipotumwa sasa kamuueni, wakashiriki, wakenda kumuua Al-Husayn. Ni khiana ya kiasi gani hii? Kwa hiyo tunapolizungumza suala la kuuawa Al-Husayn, hawa huwezi kuwakwepa. Hawa wanaojiita Mashia huwezi kuwakwepa, kwa sababu wao wamesababisha jambo hili na wao wameshiriki katika kuua. Si kwamba wamesababisha tu, wamelisababisha jambo hili na wakashiriki katika mauaji. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaacha bure watu hawa, kwa sababu naye Ubaidillah bin Ziyad aliuawa kifo kibaya kabisa. Habari na tafasili za kuuawa kwake zimetajwa katika baadhi ya vitabu vya tarikhi, bali katika baadhi ya vitabu vya hadithi kama Imam Tirmidhi katika Al-Jami, katika kitabu Al-Manaqib, Manaqib Al-Hasan wal-Husayn, imetajwa habari